Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Hayyakum wa bayyakum wa jannatu firdaus mathwakum. Amin, amin, amin. Ayuha almushahiduna alkiram, nichukue fursa hii pekee na adhim kumshukuru adhim kwa kutujalia mambo adhim na tuko sehemu adhim. Tumesafiri au nimesafiri, na safari yangu ilikuwa ni safari ya huzni. Shekhe langu mpenzi Shekhe Abubakar Ibn Sifa aliugua, akaenda India akarudi, nilimpeleka airport. Kwa kweli mwisho wa siku ametuacha. Msiba wake ulikusanya Rashadi nzima, wana Zaharau wazima. Tukaenda kumzika Tanga Boma, karibu na boda ya Mombasa. Kwa kweli tulikuwepo pale na mudiri wa Rashad. Kwa kweli vilio vilitawala, tulizungumza mengi. Nilipata fursa mbele ya masheikh na kina mudir ya kutoa wasfu wa shekhe pamoja na kutoa nasaha. Nilijikaza, lakini kwa kweli nililia. Shughuli ya shekhe wetu aliitabiri na alisema itakuwa jambo kubwa, na ilikuwa kubwa kweli. Gari zilikuwa nyingi. Nilikwenda na kamera hizi, lakini namna tulivyochanganikiwa tulishindwa hata kurekodi. Na kama watu watarusha kwa simu walivyorekodi, basi mtaziona mitandaoni. Binafsi nilishindwa kuzungumza au nilizungumza huku nikiwa ninalia. Kwa hiyo wapenzi, Sheikh Bakari Hassan Sifa ametutoka. Allahumma ghafir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma ati kitabahu biyaminihi. Allahumma ati kitabahu biyaminihi. Sasa basi tumeondoka kule msibani, kwa sababu ni Tanga hii hii, nimekuja milimani. Nilipokuja milimani nimekutana na surprise, nanyi itabidi ni kusurprisisheni. Nimekutana na nyumba moja kubwa sana, nyumba moja matata. Na hapa kila ninachokiona mimi napenda kukigeuza kuwa masomo, si kwa ajili ya kujitapa na nini, hapana. Waliyadhu billah, kujitapa ni shirki, sifa ni shirki. Lakini nahisi tunaweza tukapata chochote insha Allahu taala. La ilaha illallah. Mmeona hii nyumba kubwa hii, kameramani kaa kwa pale waoneshe hii nyumba, afu tutawaonesha tukiingia ndani. Waoneshe nyumba hiyo, zunguka tu hapo hapo kidogo tu. Nyumba hiyo tukiingia ndani mtaiona vizuri. Sasa kameramani nifuate nikaseme maneno. Kameramani nifuate nikaseme maneno. Wakati unanifuata unaonesha mji wetu huu. Hapa ni mji. Babu yangu. Hivi sasa mimi ni mtoto wa mwisho. Mimi ni mtoto wa mwisho kwa mama, nina miaka 40 au 39. Dada yangu wa kwanza ana miaka 50 na kitu. Mama yangu hivi sasa ana miaka 79 au 80. Angalia hapa ya. Sasa nyumba hii upande huu babu yangu alikuwa na wake watatu. Mke mkubwa bibi yangu hapa ndo kina mamangu wamekulia hapa. Huku mwisho mke wa mwisho, hapa kati mke wa pili. Ilikuwa inaonekana enzi hizo jumba kweli kweli. Kwa hiyo hii nyumba Zaidi ya miaka 200 unavyoiona. Ndani yake kuna ngazi zile za kupandia dari zaidi ya miaka 200. Habari kubwa. Haya, twende Sheikh. Kwa hiyo huu ni mji min alamati liman, miongoni mwa alama za imani, hubul watan, alwataniya, ni kupenda uzalendo, ni kupenda kwenu. Sasa kama mnakumbuka kipande hichi, ikhwa, nilikujaga Tanga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mambo makubwa sana. Allahu Akbar. Nilikujaga Tanga. Nilipokuja Tanga nikaja na mama yangu. Alikuwa sehemu hii amejenga nyumba yake mbovu mbovu maskini, na yeye kajenga kama single mother, mwanamke kajitutumua. Sasa nilipopata shilingi cha kwanza nilikuja nikasema nakuja kumjengea nyumba mamangu. Angalia sasa, tulisimama hapa, video ya zamani miaka kadhaa, mama alisimama hapa hivi na ndugu zangu. Basi ile pesa nilivyoipata, cha kwanza kabisa nilianza kumjengea nyumba mamangu kabla ya kujenga mimi. Watu watatu waheshimu sana katika maisha yako. Mtu wa kwanza mheshimu baba, mtu wa pili mheshimu mama, mtu wa tatu mheshimu mwalimu wako. Wakati tunaenda kwa mazishi ya shekhe, aliniambia shekhe, akanambia, bwana, mimi nitakapokufa naomba utoe gari yako ubebe familia yangu mpaka nyumbani nitakapozikwa. Na ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuletea mtu atakushughulikia mambo yako na hutojua ametokea wapi mtu huyo. Nikamwambia insha Allah Sheikh. Nikatekeleza ule wito wake. Basi hivyo hivyo pia ukiacha lako ukimtanguliza mzazi wako, kwa sababu tumeambiwa tuwaweke mbele kabla ya chochote, maana haqun nas bihusni sahabati, hadithi maarufu. Atangulizwe nani? Mama, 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 baba, mke, watoto baadaye. Sasa nikasema kabla sijajitanguliza mimi, kwanza nimtangulizie mamangu, nimjengee nyumba. Kwa kweli hii nyumba ipo kijijini, ni nyumba ya kawaida, lakini kwa kijijini mpaka leo hata kijiji chetu bado hakuna nyumba imeipiku, inaonekana ipo kwenye chati, inaonekana nzuri. Nimemjengea tu, lakini naishi naye Dar es Salaam. Huku siwezi kumwacha abaki peke yake. Nataka nikae naye, japo tuko kule Dar es Salaam kwenye nyumba zingine nzuri, lakini kila siku nyumba yangu, nyumba yangu jamani. Kama hivi hivyo chafuka chafuka ndo mwenyewe inamuuma. Basi jana nimeenda kwenye msiba, nikamwambia twende ukale mwako. Alisema nafikiri si uanze kujenga we. Nikamwambia a, we una watoto. Nikamwambia a. Hata dada zangu akasema sasa shekhe, hii nyumba uliojenga ni ya mama ni ya kwako? Nikamwambia hapana, msiwe na wasiwasi ndugu zangu, hii ni nyumba ya mama, mimi si ya kwangu. Mwenyezi Mungu akinipa uwezo tena nitajenga ya kwangu kwa ajili ya kumtanguliza mzazi. Allah hajaninyima. Wallahi kama maskhara, fundi kaniambia nitumie pesa nikujengee eneo hili lilikuwa si letu, basi nikajengewa nyumba kubwa. Yaani hii nyumba, twende na huku nitawaambia, twende na huku niwaambie wapenzi watizamaji, ili mujue bwana, mambo ya kheri hayana jambo dogo. Mambo ya kheri usimbipu Allah na kupigia. Wallahi Mwenyezi Mungu. Sasa mmeona ikhwa, hii nyumba hii toka imeanza kujengwa sijakanyaga, yani toka wanaanza kuchimba foundation zao, hii nyumba hii mimi sijakanyaga hapa. Wanaambia tu tutumie pesa, tena pesa zenyewe kidogo kidogo kweli wallahi, tuma kamilioni, tuma 500,000. Saa nyingine shekhe, tunaomba hivi, ambia sina. Umeona, sina jamanini.
Huyu anayenipigia kamera ni anko wangu. Ambia anko sasa, ambia anko waache kwanza mafundi. Sasa akaja rafiki yangu mmoja aitwa Ustadh Raufu akaambia, Sheikh, ile nyumba yako ya nyumbani ni nzuri kuliko hizi nyumba zako za Dar es Salaam. Nikamwambia hata kujenga kwenyewe naona kama wrong tu kujenga nje ya mji. Akaambia Sheikh, ukiona nguvu zako zote utazielekeza huko. Sasa jana tupo Lungalunga, tukapanga tutakuja kuona. Nafika njiani naambia mama tunyoshe tu Dar es Salaam. Akaniambia hapana, twende nikaone nyumba yangu na wewe uone hicho unachojengewa. Akasema kwa sababu mama ametamani, sina kauli ya pili. Nilivyokuja ni usiku. Niliomba kuche nione, nilichanganikiwa kweli kweli. Sasa nilivyovuta hisia nikasema jumba lote hili surprise, nyumba kubwa, jumba la ghorofa. Nikasema hii Mwenyezi Mungu naye ananisurprisisha kama vile nilivyomsurprisisha mamangu kumjengea. Ile huyu hapa mama, huyu hapa, unaona tena mama. Umeona? Mama huyo jamani. Wenyewe wanasema mama, mama huyo. Sasa uambie
Kamuone mkeo Waidi.
Aha.
Mara moja maana
Tunafanana eh? Asompenda mama yake. Sikiliza mama. Nilikuwa nasema vipi? Umeelewa vizuri? Nilikuwa nasema nawaambia Waislamu, Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuwatendee wema wazazi.
Inshallah.
Ninawaambia ili jumba lote ili lilojengewa, ili nyumba ya nani? Hebu sema kwanza. Ya nani?
Ya kwako.
Ya kwangu. Unajua kwa nini nimeipata sasa? Nikawaambia kwa sababu kwa idhini ya Allah. Unajua nikawaambia kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza kabisa kabla ya kujenga ya kwangu nilianza kukutanguliza kama mama.
Sawa sawa.
Sasa nilivyo Mwenyezi Mungu sasa akaona anipe nzuri zaidi kwa sababu nina watoto na nini. Kama nisingeanza kukujengea wewe, ningeanza kujijengea mimi, nisingepata nyumba nzuri kama hii.
Na hata usingepata hata nyingine.
Umeona sasa? Sasa kilichobakia we ni dua. Sasa we nenda kamuone mjukuu wako, tuondoke leo leo Dar es Salaam inshallah.
Inshallah. Katidose.
Kwa hiyo sasa kwa kweli nyumba hii nimefurahia, nyumba kubwa mno. Insha Allahu Taala itakapokwisha nyumba kama hii tunaweza tukaoneshwa ndani, lakini nimeona nyumba mashallah, mashallah, mashallah. Ni nyumba habari kubwa kweli kweli. Ni furaha kwa sababu mpaka hivi sasa sijui hata nishatoa hela ngapi, maana sihisi kama nimetoa. Kwa hiyo naona ni kama miujiza miujiza tu. Ndugu zangu Waislamu, wallahi msinielewe kwa vibaya. Mimi nikiona kheri Mwenyezi Mungu kafanya muujiza, lazima kitu kile nikitangaze kumtangaza Allah. Sisi ni mawakala wa kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia sala na salamu ziende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu pia yeye ana mchango mkubwa sisi kufika hapa, kuwa na kila kitu, kwa sababu ametuelekeza njia ya kumtawakala Allah, ametuelekeza amali salihat, lakini pia salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Haya yote pia yameletwa na kukithirisha kumswalia kwake. Othman Michael kwa kweli katika ibada anazozitegemea sana kupita kiasi, as-salatu ala nabii. Ndio maana hunikuti hunikosi na kitu kama hichi misbaha kunidhibitia idadi. Saa nyingine unafanya uradi mpaka vidole vinauma, na haya siyaachi. Kwa hiyo zile sala zinajenga, zinafungua. Sasa wewe shetani anakuchezea, ukiambiwa watu wametenda kheri, watu wamechinja mnyama kutafuta fadhila kwa Allah, watu wamemsalia Mtume, mambo yao yanaenda.
Unazunguka mlango wa nyuma, unafikiria kwamba haiwezekani, haiwezekani kabisa kitu kama hicho. Kwa hiyo kama haiwezekani, labda watu wameiba, labda kuna kazi wanafanya zingine. Alimradi tu usikae katika ile level. Lakini wale watu wa kawaida wananielewa sana. Nikwambieni, mimi narudia tena kusema, mimi ni yule yule. Zamani nilikuwa napambana sana, nimefanya biashara za kila aina, nadondoka, nimefanya hiki na kile, nadondoka. Lakini mwisho nikaamua kuingia kwa miguu yote, udkhul fi silmi kafa, mzima mzima katika dini, mwanzo mwisho, mwanzo mwisho. Nikasema Mwenyezi Mungu, nikitumikia dini ipasavyo, dunia yangu ataipeleka tu, na ndivyo ilivyo. Na kuingia katika dini si kitu kidogo, kwa sababu naamua kujidhiki, kukimbia maaswi. Maaswi. Sasa nikuulize ndugu yangu Muislamu, nimeacha ushirikina japo nilikuwa sifanyi, na laani uzinifu, na laani liwati, na laani pombe, na ni vitu vinavuta nafsi starehe. Sisi vijana, si kwamba huo uzuri wa wanawake hatuujui, tunaujua sana. Mtu kama mimi, si kwamba kuna guest yoyote au hoteli yoyote naweza nikashindwa kuingia. Mtu kama mimi kwa kile kisenti Mungu alichonipa, sishindwi kumhonga hata mwanamke milioni 10 yoyote, yoyote, ili nifanye naye ufuska. Sishindwi ile kibinadamu, kwa sababu wanawake wa leo ukimpa swaga tu, si swaga tu, ukimnunulia simu, hata kwa simu mbali, si wote, baadhi unampata kile. Mwingine usimpe chochote, mambo yamekuwa wazi wazi, yani siku hizi zinaa imekuwa rahisi. Lakini shekhe, dunia ya leo imebadilika. Zamani tunatongoza, sasa hivi tunatongozwa sisi tena. Sasa ile kutongozwa, ukijua dunia imezidi kuiva vibaya, walikuwa wanatongozwa wasela kwa wasela, sasa hivi mpaka hata wanaojinasibisha na dini wanatongozwa. Yani mtu anamtaka mpaka mtu wa dini kama mimi, kiasi ambacho wewe ni konfamu, hakuna anayejua, wenyewe kimya kimya maliza mambo yenu, lakini uko peke yako unasema alladhina yu'minuna bilghaibi, wale wanaoamini ghaibu, kwamba hata nikiwa siko mbele za watu nimuone mbele yangu yuko Allah, naacha haya yote, Allah atanipa badali. Badali. Sasa mambo magumu kama haya unaoiviki nafsi yako, hapa hapa Allah lazima akuridhishe kabla ya kufa, kabla ya akhera. Sheikh, si muhanga mdogo umeacha hivi hivi, una uhakika sipati ukimwi, sipati aibu, ni dhambi tu, alafu we kichochoroni unaamua kumridhisha Allah. We ufikiri Allah atakuacha hivi hivi? Wewe mtu wa kawaida tu, iwe serikali iwe shirika, ukiliridhisha lazima akupe proposal fulani hivi, lazima upewe hania, kongere. Sembuse Allah. Sisi tunashukuru kwa kweli, ujana wetu kuanzia utoto wetu mpaka ujana wetu tunauchakaza kwenye dini, alhamdulillah. Sisi si Waarabu, lakini ndo mago yetu makanzu tu, kufuga ndevu, kofia, vilemba, umeona, haya ndo mambo yetu, lakini yote ni kumridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia mi nina mke na watoto, ilikuwa nijenge kanyumba kangu kijijini huku kwenye hewa nikae nao, lakini nikasema mke na watoto ni masuhulia yangu, lakini mama ni pepo yangu, ngoja nimtangulize nione Mungu atanipa badali. Wallahi kweli Allah kanipa pandikizi la jumba jengine hili. Umeona mambo hayo? Tena hii nyumba nilitamani niihamishie Dar es Salaam, lakini nitazidisha kheri, nitazidisha kheri na huko Mungu ataniongezea zingine. Kwa hiyo wasia wangu wa leo, kama mmenielewa, una mambo mengi. Jambo la kwanza ni taarifa ya Sheikh wetu Abubakari kuondoka kwake. Allah amghufirie, amsamehe makosa yake na amsaidie. Lakini taarifa yangu ya pili ni kwamba tutangulize wazee, tuwafanyie wema. Taarifa ya tatu, tukiishi ndani ya dini hatukosi nasi vitu kama hivi, utapata gari, utapata hiki.
Inshallah nikome hapa, asanteni sana. Mwenyezi Mungu akijalia tutaonana tena Dar es Salaam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.